We, mambo ni mengi, masaa ni machache. Guys, kuna huyu mama Senior Dave alisanitize kwa street. So vile alimsanitize, ikaonekana huyu mama anachukua mtoto wa huyu mzee ambaye aliolekea. So huyo mama wanachukuana ama wanapendana na mtoto wa huyo mzee aliolekea. Sasa huyu mama amepangana na mtoto wa mzee, eh? Amepangana na mtoto wa huyu mzee wamnyang'anye hizi mali, amnyang'anye hizo mali. So bibi wa kwanza, the first wife to huyu mzee, huyu second wife ambaye anachukuana na kijana ya huyu mzee, walienda wakaharibu the first wife na uganga, walimharibu ajielewi, so that apagawe ili wachukue hizi mali. Mtoto anapenda huyu mamake as the huyu mamake second wife, wanapendana na mtoto. So walipanga wachukue mali zote juu kijana alikuwa anadaisha, ameambia mzee ampee shamba, hampatii. So wanataka kuenda kuharibu the first wife apumbazike, so that wa hiyo mali waipate na huyu the second wife wa huyu mzee. Hmm? So walienda kwa uganga wakafanya mambo yao, ndio huyu mzee akatrust huyu mwanamke, akampa kila kitu, akamjengea ghorofa, akamjengea vitu mob, magari akaandikisha kwa yeye, sijui nini gani iko Mombasa Highway, nyumba akaandikisha kwa huyu mama. Na huyu mama walipatana tu hospitali. Hmm? Huyu mzee alikuwa amepeleka first wife wake hosi. So vile aliona anang'ang'ana, then huyu madhe akatokea akamwambia atamsaidia. Mzee naye akafanya nini? Akashikisha rada. Ikabidi aoe huyu mama mwenye alikuwa anasaidia bibi yake akuwe the second wife. So second wife naye amemnyang'anya everything kupitia kwa uganga. Mzee analia. Mzee alikuwa amekorogewa. Hmm? My friend. Mzee amekorogewa. Mzee si anapenda huyu madhe. Na madhe naye anapenda mtoto wa mzee. Kai, dunia itaisha. Sisi tuko bado. We! So, vile Dave alisanitize simu ikapatikana hivyo. At that point after kusanitize, mama mzee akaanza akarukwa akili kabisa, akaanza kupiga huyo madhe. Eh? Hapo hapo kila mtu akachukua pande yake. Huyu mzee akaenda za kwake, mama akaenda za kwake. Hapo ndio kukosana. Then huyu madhe alirudi kwa ofisi ya Senior Dave. Akaambia nini? Unaona, usiponipa mzee wangu, wewe ndio nitakumaliza. Hmm? Mzee alimaliza akatafutiwa. Dave alimaliza akapigia huyo mzee simu akamwambia bibi yako anakuhitaji hapo, ako wapi? Ako kwa ofisi. So mzee wake alimaliza akakuja. Gai gai gai, mzee alikuwa mwenda wazimu. Yaani mzee gai. Wamama mnafanyanga aje wazee tena? Gai mzee, ai hata unahurumia mtu. Hmm? Juu inafaa uhurumie kwa sababu rika mzee kama wa 70 something, 80 something years. Hmm? The way ame struggle, amepata mali, amekutrust we mwanamke, amekupa kila kitu, amekuamini. Kumbe wewe unampanga kumua. Imagine hadi huyu madhe na huyu kijana walienda wakatoa death certificate ya huyu mzee. Imagine mtu anakutolea death certificate na bado uko hai.
Yani wamekutolea iko ready, you can go anytime. Unaweza dedi anytime, guy. Hey. Yaani mimi niko mzima, bado napumua hivi, natembea, nacheka, nakula. But mtu mahali ameshanitolea death certificate. Guy, dunia ishi. Tulisema tupu. We. Haya ni ya malimwengu haya. Hmm? Wanasema ya limwengu ya malimwengu. Ya walimwengu. Okay, sijui hiyo, wewe ndio unajua. Tuende kwa story. He? Sasa uzuri Mungu naye anatuma watu wake tu kusaidia. Eh? Mungu kama ako na wewe, Mungu kama amekutuma. Mungu ametuma Senior Dave. Imagine vile anaokoa watu. Ona tu vile anaokoa watu kama wanaenda kuuawa. Hmm? Death certificate imetolewa na mzee bado anapumua. Mzee anafikiria anaenjoy maisha, kumbe mzee ndio anaenda kaburini. Guy. So after that, Senior Dave aliwaita kwa ofisi. Baada ya huyu madhe kuanza kusema anataka bwanake, inabidi wapigie huyo mzee simu akakuja ofisini. After kuja ofisini, huyu madhe akakubali atampea kila kitu ako nacho. Title deeds zote za mashamba, logbook zote za magari. Ai, kwa mzee naye alikuwa na do. Mzee alikuwa na do. Yeah? Mzee anasema pesa sio kitu. Pesa sio kitu. Hata hiyo kusanitiziwa tu kusimama, Ni umama tu. Huyo madhe ndiye ali-insist tu 10K. Unajua Dave anaenda anawaambia niko na 10K, kama mtakubali interview, mimi nitafanya interview, nitawapa 10K. Mzee akakataa. Mzee akasema basi ongeza ikuwe 15. So mtu mwenye alifanya mzee akasimama, juu mzee pesa si kitu kwake. Mtu mwenye alifanya mzee akasimama, sisi wanawake wenye tuko na tamaa na do. Eh? Madhe ndiye alimwambia mzee tuchukue hiyo do. Hmm? Mama ako after do. So ilibidi wasimame wafanyiwe interview na hiyo yote ikapatikana, imagine. So she ended up losing everything. Hadi saa hii mzee Kimotho hajarudi kwake. Anajiita mzee Kimotho. We, saa hii wa Kenya uganga ndio inasema. Na sisi kama sisi watu wa Mungu, sisi hatuaminingi vitu kama hizo. Hey, uganga ni kitu kidogo. Very tiny thing before the eyes of God. We don't believe in uganga, nothing. Hmm? Sisi hatuamini uganga sisi. Eh? Mungu yupo. Uganga, huyu mganga tu mwenye tulisema na tunasemaga na tutashida kusema, the huyu mganga mwenye aliumba. Huyu mganga tu mwenye unaita mganga wako unamwamini kwa kila kitu. Mungu tu ndiye aliumba huyo mtu, na huyo mtu naye akajibadilisha akakuwa huyo mganga. Na Mungu mwenye alikuabudu, Mungu mwenye alikuumba na akaumba wewe ni mmoja tu. Mungu mwenye anakupa uzima na Mungu mwenye anampea mganga uzima ni huyo mmoja tu. So hakuna kitu kitashinda Mungu. Hiyo uganga haiwezi shinda Mungu. We always say that. Hmm? Mungu aliumba tu mwanadamu kwa mfano wake. Na hakuna kitu mwanadamu atapitisha zaidi ya Mungu. Never. And it will never happen. It will never happen. No. Guys, only trust in God. So huyu madhe amerudi ofisini. Hmm? Premier leo amerudi ofisini. Ameenda kwa mganga wake huyo, akarudi ofisini. Ameapia ofisini in a devil way. Kwa ile njia ya kishetani. Yaani mtu anatokelezea tu ghafla. So akatokelezea tu akaruka ndani ya studio. Prayer works and God loves Senior Dave. Imagine aliwacha hidden camera on. Hidden camera ziko. So everything was captured. What that mama was doing in the office. Guys, kweli dunia imeisha. Hmm? Unaona dunia? Sisi wenye tumebaki tu kwa dunia ni kuangalia tu. Bora dunia iliisha kitambo. Siku za mwisho kama wewe hujui siku za mwisho zilifika, I'm sorry for you. Tuko siku za mwisho. Chenye huyo mama amefanya kwa ofisi ya Senior Dave. Amepuliza madawa, zingine amefungua cushions ameingiza ndani, amepiga everywhere.
Hadi Senior Dave aishe. Na we mganga, Senior Dave hataisha. Senior Dave is going to anaenda kufanikiwa ile yenye hujaiona. Na wewe mama, wewe, Mungu anakuwatch. You are going to die. Senior Dave hataisha vile unasema. Senior Dave ndio anaenda kunawiri. So you are doing nothing. Hiyo uganga yako haina anything there to kuambia watu ati Senior Dave anaenda kuisha. Hakuna. Hakuna. Itakurudia. In fact, naomba tu sasa pastors, mkienda kuombaga sasa. Juu sasa watu wametuchosha. Every time uchawi, every time Illuminati, every time Freemasons, every time sijui madawa za nini. This time pastors, please don't spare anybody. Don't spare. Saa hii sasa saa hii ni wakati wanasemanga acha adui waishi, lakini inabidi saa zingine bana tukatae. Maadui wa kuua mtu na maadui wa kuangamiza mtu tusikubali waishi. Ai, bana hii tumechoka. Every time uchawi. Hata kama so ubadilike siku moja, badilika tu one day. One day tu. So pastors, saa hii tunataka tuchape tu maombi. Tuna reverse tu. Hizo vitu zote yenye anafanya, tuna reverse na mwende hata kuwe mwenda wazimu, atembee kule barabarani. Eh? Ndio watu wakuwe wanaangalia kwa huyo mtu, wanaona huyu alifanyia mtu fulani kitu. That's why anatembea na matambara kwa barabara. Because this one is too much. We can't entertain this. Itafika wakati mtalazimishwa tu kumwabudu Mungu. Kwa sababu hii yenye mnafanya hii si mzuri. Si mzuri. Mnaingia kwa studio ya mtu, mnaanza kufanya hapo uchawi. Na Dave, Mungu ako na wewe. Don't worry. Ndio hii uko na, yani uko na, tuseme nini? Sasa unakabiliana na changamoto ile strong, zile strong. Juu magaidi bado wanakuinda, bado unapambana nao magaidi. Imagine hao magaidi wako in Illuminati, unapambana na watu, yani unapambana na zile devils. Yaani hapo ni Mungu na shetani wanapigana. But I know God is going to help Senior Dave. He will conquer everything. Senior Dave, you are going to become a hero. Hizo vita achia Mungu atapigana tu. You don't worry. Ati wamepiga hadi kwa mlango ukiingia, uanguke tu. Uanguke kwa studio yako. It will never happen. Thank God. CCTV imeonyesha. Hapo tunaingia na pasta moja moja, moja kwa moja. Hakuna kitu itatushika sisi. Pastor tunaingia na yeye pale na maombi ile maombi yenye iko straightforward. Itawachapa penye wako. Mganga anaenda kuinua mikono juu. Aseme la, imetosha. Nimewacha uganga kwa jina la Yesu. We are going to become winners. We are always winners. People of God are always winners. Sisi hatubabaiki. Hatubabaiki. We shall never fear anything and we are not going to fear anything. Sisi ni wana wa Mungu. Hatuogopi. Hata mlete waganga 1000. Hata mlete waganga aina gani. Only God is the biggest mganga there. So, sijui ni mama nani, bibi ya Kemunto. Bibi ya Kemunto, tumekuona. Unadhani unafanya secret but tumekuona. Hizo madawa zita work. Hazi work. You are doing nonsense. Hizo madawa hazi work. Guys, amini Mungu, abudu Mungu, muombe kitu kila chochote ambacho unataka. Na atakupa na atakulinda. Bye bye. Subscribe tafadhali. To grow pamoja. Subscribe to my channel. Comment and then view. If possible, share to your friends. Okay? Bye bye. Jioni njema.